Karibu katika chaneli yangu, please naomba usisahau kusubscribe. Katika video ya leo nitakuelekeza hatua kwa hatua kampuni ambayo inatoa mkopo kuanzia 300,000 na kuendelea mpaka mkopo wa kujenga nyumba, upatikanaji wake, vigezo gani unatakiwa uwe navyo, ufanye nini, uende wapi, uanzie wapi. Kwa hiyo naomba kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata taarifa iliyokamilika, usije ukaenda tena kule ukaanza kupata tena mashaka mashaka. Na pia nitakuelekeza mwisho wa video hii kwamba ni nini usifanye unapoomba mkopo kwenye kampuni hii. Jambo hilo ukilifanya tu tayari umeharibu sifa yako kupata mkopo. Kwa hiyo naomba kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii na please usisahau kusubscribe. Karibu. Kampuni hii inaitwa Brac, ni kampuni ambayo ina miaka zaidi ya 10 kwa hapa Tanzania. Sawa, ni kampuni ambayo inapatikana nchi nzima ya Tanzania, kwamba kila mkoa wapo na wanapatikana, na nitakuonyesha ramani yao hapa. Hapa niko kwenye website yao. Website yao inatumika tu kwa ajili ya taarifa mbalimbali, lakini sio kuchukulia mkopo. Nafikiri unaona hii ni ramani ya Tanzania. Hizi alama nyeusi unazoona hizi, ama maandishi meusi meusi ni matawi ambao wanamiliki Tanzania. Kwa hiyo ni kampuni ambayo iko Tanzania nzima. Hamna sehemu utaenda Tanzania ukaikosa. Unaona, yaani wako Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kampuni mama, ni kampuni ya siku nyingi. Brac wanatoa mikopo kwa vigezo vifuatavyo. Kwanza, mikopo yao inaanzia 300,000, ukilipa ina double inakuwa 600,000, ukilipa ina double inakuwa 900,000, ukilipa inakuwa 1,200,000, milioni, mpaka inaendelea mpaka milioni 10, 20, ni wewe mwenyewe na uwezo wako. Sawa. Na mikopo yao huwa wanatoa cash ofisini. Achana na ile unaandikiwa nenda kachukua benki huko, unaenda ofisini wanakupa mkopo cash. Baada ya kuomba mkopo utachukua, kama umeomba mkopo siku ya leo, mkopo wao unatoka siku ya Jumanne na Ijumaa, vikundi vyao vinakutana siku ya Jumatano. Sawa. Kwa hiyo ukiomba mkopo wiki hii, wiki ijayo utapata mkopo wako. Sasa basi, na kampuni hii inafanya kazi na watendaji wa kata. Kwa hiyo kila mkoa, kila ofisi ilipo, mtendaji anafahamu au mwenyekiti anafahamu. Sasa basi, sifa gani ambazo zitakufanya uchukue mkopo Brac? Au nasema ni sifa gani ambazo Brac wanazo ambazo zinaweza zikawa na manufaa kwako wewe ambao unataka kuchukua mkopo, kwamba utafaidika na nini unapochukua mkopo Brac? Faida ya kwanza, mikopo yao ina riba nafuu. Sawa, ukichukua milioni unaweza kulipa riba ya shilingi 100,000, 100,000 na tu. Kwa hiyo utaona hapo riba yao kidogo ni asilimia chache. Riba ya 10% ni riba kidogo sana. Ukitofautisha na makampuni mengine na benki, riba inakuwa ni kubwa mno mpaka 30%, 40%. Sawa, cha kwanza ni riba yao nafuu sana. Cha pili, mikopo yao ina bima. Naposema bima, nazungumzia unapoenda kuchukua mkopo, kama umechukua mkopo wa asilimia labda tuseme wa 300,000, kuna asilimia wanakata chache sana, hazifiki 10 kama asilimia ya bima. Kwa hiyo utakapoenda kuchukua mkopo pale, ile asilimia ya bima itakatwa, utapewa kiasi chako cha pesa kilichobaki. Ile bima wanayokata wao ni kwamba endapo utapata tatizo kubwa, sawa, labda umechukua mkopo ukapata tatizo ambalo likakusababisha hutaweza tena kuendelea kufanya kazi yoyote, labda umepata ulemavu au umefariki, ile bima ndio inalipa mkopo. Sio biashara tena kuja kuchukua nyumba kuuza, kupiga mnada viwanja, hapana, wao hawanaga hiyo. Bima ile ndio itatumika kulipa ule, kwa bima watakulipia mkopo, ndio maana wanatoaga bima. Kwa hiyo ni faida moja nzuri sana. Mkopo wenye bima unakuwa kidogo una uhai ndani yake, kwamba hata ikitokea changamoto kubwa uache familia, hata umetokea umefariki, familia yako haibaki kwenye matatizo makubwa ya madeni. Bima inalipa, biashara inakuwa imeisha. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ya hawa kampuni ya Brac ni kwamba marejesho yao ni madogo. Sawa, mimi ninavyokuelekeza hivi nakuelekeza kwa sababu na uzoefu na mmoja wa familia ambayo anachukua mkopo kwa zaidi ya miaka 8 sasa.
Marejesho ni madogo. Ukichukua kwa mfano, umechukua mkopo wa 1,000,000 ukalipa kwa wiki 40, kila wiki utakuwa unapeleka shilingi 28,000 tu basi kila wiki. Kwa hiyo ukichukua mkopo wa 1,000,000 ukaenda ukilipa 28,000 kwa wiki, Jumatano mpaka Jumatano ijayo ndio ulipe tena. Kidogo ina range nzuri, alafu kidogo unaweza ukaona faida na kidogo unaweza ukafanya biashara, umeona? Kwa marejesho yako kidogo inakubalance kidogo, marejesho yanakuwa madogo sana. Sawa. Na hivyo ni vitu ambavyo faida ambazo utazipata kuchukua mkopo brac. Faida nyingine, endapo utatokea labda umepata msiba wa mtoto, mama, baba, mke au mwanakikundi umefariki, wanatoa msaada wa mazishi, utapewa gharama labda ya jeneza na vitu vingine kama hivyo. Na faida nyingine pia, unapoenda kuchukua mkopo brac huwa unaandika mrithi wako. Endapo labda ukitokea umefariki, nani anarithi urithi wako wa mkopo? Sizungumzii urithi wa nyumbani kwako, nazungumzia upande wa mkopo wao kwenye kikundi kule. Watamtambua nani baada ya wewe kufariki ambaye atapewa haki zako zile za msingi? Kumbuka hatadaiwa chochote, maana pana bima kule, ila kuna zile haki zako za msingi wewe, kuna yale malimbikizo yako yale ulikuwa unalimbikiza, zile pesa zako atapewa nani? Kwa hiyo unaandika, na siku imetokea labda umepata changamoto hiyo, anapewa muhusika. Faida nyingine ya kuchukua mkopo brac ni kwamba wana makato ya 10% ambayo hela inabaki kwenye kikundi, kama tu NSSF wanavyofanya, sawa. Ukichukua mkopo labda milioni, watakata 10%, hiyo ni laki, itabaki kwenye kikundi. Hela ile inayobaki kwenye kikundi ni ya kwako, si ya kwao. Kwa hiyo siku umesema sitaki tena kuendelea na kikundi, sitaki tena biashara ya mkopo, nataka niachane na mkopo, unaenda kule unasema jamani, sitaki mkopo tena, nimeacha. Unajaza fomu, wanakupa zile hela zako zote ambazo ulikuwa unaweka. Kwa hiyo unavyoweka, kwa sababu unakuwa una kitabu chako maalum, utakuwa unajua wewe kabisa kule na shilingi ngapi. Ila ukichukua mkopo wanakata 10%, wana kwenye kitabu chako unaandikiwa. Kwa hiyo unajua kabisa sasa hivi nimefika laki ngapi, laki ngapi. Kwa mfano mimi kuna mtu ambaye amechukua mkopo kama miaka 5 sasa, miaka 5 4, nahisi miaka 4. Kwenye riba yake kule, au tuseme kwenye akiba yake ana 1,500,000 na pointi. Umeona? Kwa hiyo akisema hata sasa hivi sitaki tena mkopo naacha, akienda kule wanampa hela yake. Na inakuwa sio mkopo, ni hela yako ulikuwa umelimbikiza. Hiyo ni faida. Ni vikundi vichache sana ambavyo wanafanya hivyo. Sawa. Sasa baada ya kujua hizo faida za mkopo wa brac, je, unawapataje hawa watu? Kitu cha kwanza, wako Tanzania nzima, nishakwambia toka mwanzo, na sehemu yoyote waliopo, mtendaji lazima afahamu na mwenyekiti wa mtaa lazima afahamu, kwa sababu fomu zao za mkopo zinapitia kwa mtendaji na mwenyekiti, kwamba lazima pawe na muhuri pale, muhuri wa mtendaji unapoenda kuomba, kwamba kweli mtendaji au mwenyekiti anakufahamu wewe ni mkazi wa pale. Usije ukawa umekuja tu haufahamiki na mtu unataka mkopo. Ndio maana nakwambia wako vijijini, wako sehemu zote mpaka vijijini huko ndani, kwamba wanataka kikundi cha sehemu fulani kiwahudumie wahusika wa pale wote. Kwa wanataka wewe unafahamika ili pakitokea shida kubwa wajue wanaanzia wapi. Kwa hiyo mtendaji anafahamu taarifa hizi, mtendaji au mwenyekiti. Kwa hiyo unapotaka kuwafikia brac, kitu cha kwanza nenda kwa mtendaji au nenda kwa mwenyekiti wako. Baada ya kufika kwa mtendaji au kwa mwenyekiti, muulize nataka kuenda brac, nionyeshe ofisi za brac zilipo au niunganishe na mwanachama yoyote wa brac. Sawa, eh? Na kama una mke au una dada au una mama ambaye yuko tayari kufanya hicho kitu, inakuwa ni nzuri kidogo, maana si unajua mikopo sasa hivi, yani mikopo wanawake wanaaminika kwenye mikopo kuliko wanaume. Ni ukweli, lakini ndio maisha yako hivyo kwa sasa hivi. Wewe angalia tu vikundi vingi vya mikopo ni wanawake. Wanaume unakuta ni mmoja mmoja. Wapo lakini tupo, lakini ni mmoja mmoja. Sawa. Kwa hiyo baada ya kukutanishwa, kuonyeshwa ofisi, mtafute mwanachama yoyote, usiende mwenyewe kwanza. Baada ya kumpata yule mwanachama, ongea naye, mwelekeze unachohitaji, unahitaji kujiunga na brac. Siku ya Jumatano, kila siku ya Jumatano ndio vikundi vyao vinakutana. Hiyo siku ya Jumatano ataenda nayo kwenye kikundi, ataeleza wanakikundi wenzake, utakubaliwa, utamsubiria afisa kwa ajili ya kuja kujaza fomu ya kujiunga kwenye kikundi. Kwa hiyo utakuwa tayari umeshawapata brac. Sawa. Sasa kama nilivyokuahidi mwanzo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uviepuke ili uweze kupata huo mkopo.
Nakumbuka mikopo yao ni mizuri, inaanza 300,000. Hawana mkopo ambao uko chini ya 300,000, hapana. 300,000 kuendelea juu. Kwa hiyo iko vizuri, huduma zao ziko vizuri, yaani customer care yaani wako vizuri. Afisa anakufuata mpaka kwako nini, anakuja kuchukua hela. Hela upeleki wewe ofisini, hela wanakuja kwenye kikundi, na vikundi vinavyofanyika, wale wanaochukua mkopo eneo lile wanamchagua mmoja wao, mmoja katikati yao anakuwa kiongozi, nyumbani kwake ndo anakuwa anafanyia mikutano yao. Afisa anakuja kuchukua hela pale, so wewe unaenda kwenye kikundi, afisa anakufuata kuja kuchukua hela pale kwenye pale. Kwa pale mtakusanya hela za watu wote wa pale. Na uzuri wa BRAC, hata siku umekwama una hela, wana kikundi wenzako watakuchangia ile hela ikamilike ya pale wapeleke. Kwa hiyo ndio uzuri wao, yani kidogo kuna ubinadamu kwenye BRAC, sawa? Sasa basi, vitu gani vya kuzingatia ili uweze kupata mkopo huu na usiukose? Vile ambavyo nilikuahidi mwanzo utavipata mwisho wa video hii. Kitu cha kwanza, usiongee uongo mkubwa, kwa sababu ukiongea uongo wale ambao uko nao kwenye kikundi ni watu wanakufahamu, kwa sababu ni watu wa eneo lako. Kwa hiyo hawatakubali uongo wako, kwa sababu wanajua itawaathiri na wao. Sawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, achana na biashara za uongo, ongea ukweli wa maisha yako ulivyo, kwa sababu tayari wale wana kikundi wenzako wanakufahamu, maana ni watu wa pale pale. Baada ya kuongea ukweli, ongea nao ukweli kabla afisa hajafika kwenye kikundi. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Kabla afisa hajafika kwenye kikundi, ongea nao ukweli wa maisha yako na unataka ufanye nini. Wenyewe watakushauri kwamba useme nini na ufanye nini ili uweze kupata mkopo kwa haraka. Sawa, sababu na wenyewe wanatamani kikundi kijae kiwe na watu wengi, mambo yazidi kuwa mazuri, si ndio? Wazidi kusaidiana vizuri, ndio wanachotaka wao. Kwa hiyo hawawezi kukataa. Kitu kingine, jitahidi hata uwe na kuku hata wawili watatu, yaani biashara yoyote ile. Alafu usisingizie ukaulizwa unafanya biashara ukataja biashara ya mtu. Hapana. Kama wanakikundi watakushauri, ukiulizwa unafanya biashara sema kitu fulani, basi sema kile wanakikundi walichokushauri, kwa sababu wenyewe wana uzoefu na kikundi, wana uzoefu na kampuni, wanajua ukisema nini utapata nini. Sawa? Kwa wasikilize wanakikundi, acha kujifanya mjuaji. Nafikiri hapo umenielewa. Kwa hiyo tafuta biashara yoyote, hata kama ni kuku wawili watatu, wanakupa, maana mikopo yenu kwa ajili ya wanafanya biashara wadogo wadogo. Kwa hiyo lazima hata kama una kuku wawili watatu watakupa, usijali. Hata kama unauza chai na maandazi kilo moja unapata mkopo, wala usio na wasiwasi. Sawa? Hawaangalii una nini, ili mradi tu umeanza. Hata kama unalima bustani ya mboga za majani una tuta moja, wala hata huna shida, wanakupa mkopo. Sawa? Na marejesho ni madogo. Ukichukua kwa mfano, ukichukua 600,000 unaweza ukashangaa unalipa shilingi 12,000 kwa wiki. Je, 12,000 kwa wiki utashindwa kulipa? Unaweza, ni hela ndogo sana. Sawa? Kwa please, naomba kama una swali lolote, kuna sehemu hujaelewa, weka comment yako hapo chini. Najibu kila comment ya kila mtu jamani, msijali. Kila comment ya kila mtu najibu na nitakujibu vizuri kwa sababu mimi na experience na familia yangu nyingi wako kwenye BRAC wanachukua mikopo, kwa najua vizuri taratibu zikoje. Sawa? Kwa hiyo kama una swali lolote kwenye comment, please naomba pia usisahau kushare, usiwe mbinafsi tafadhali. Share video hii na watu wengine, kwa sababu wajanga wa kukosa miradi ambao wanateseka na maisha, wanatamani kufanya kitu lakini wanakosa mtaji waanzie wapi, ni wengi sana, hasa ukizingatia na hali ya uchumi sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo jamani, please kama umepata neema hii, jaribu kushare video hii na watu wengine ili na wenyewe wapate neema hii. Mungu ndiye atakulipa. Asante.